Najua kama muda wa kulala na pia samahani kwa kukusumbua, lakini mimi nimeona fundi tungefanya tu.
Ehe. Bwana, nimekuita hapa. Majambo yaliyokuwepo sasa hivi mtaani ni mabaya
Majambo gani hayo Mtumbatu?
makubwa.
Wewe bwana, mbona unazunguka zunguka hapa? Hebu twende sawa hapa. Yaani majambo gani umeyapata wewe makubwa?
Taratibu, usiwe na haraka, usiwe na pupa,
Sawa, nimetulia.
usiwe mzandiki. Taratibu nikupe, sawa?
Sawa.
Hivi kwenye hii kazi yetu tunayofanya, tulishawahi kumzulia mtu? Aku. Tulishawahi kumsingizia mtu uongo? Aku. Vyote tunavyosema vimenyooka kwenye mstari.
Yaani hivi. Hasa
Sasa nikwambie tu ule ukweli. Sasa hivi ndugu yako sina amani. Mitaani ukipita humo majina ni haya mawili,
mawili. Tumeshakuwa mastaa.
sio star. Mtumbatu Wajero, Wajero Mtumbatu. Hawa ni waongo wabobevu, wanadanganya watu. Hawa ni waongo wabobevu,
Yaani sisi wa Mbeya.
wanaongopea watu. Yani tunaonekana kama visa tunatunga tutengeneze trend.
Bwana Mtumbatu, ngoja nikwambie, sawa? Kwanza kabisa hawa wanatukosea sisi. Sio, unaelewa vizuri? Sisi umbea wetu wa international. Unaelewa vizuri? Umbea wetu sisi upo serikalini. Tumesoma, tumesomea umbea. Unaelewa vizuri? Tuna degree sisi. Tuna diploma sisi. Tuna masters mambo ya umbea. Unaelewa vizuri? Leo hii mtu anatuundia tume kwa kosa gani? Babangu tushakumsingizia mtu umbea? Eh?
Vyote vya kweli.
Tumemuundia mtu uongo uongo hivi. Sasa sisi kosa letu liko wapi ndugu yangu? Sisi tunaongea kitu kilichonyooka. Yaani sisi tukiona kosa letu sisi tunaongea bila kuruhusiwa. Lakini sisi tunaongea umbea.
Mpenzi wangu, najua nashukuru sana, licha ya kukushukuru, umekuwa ni mtu ambaye umenipa thamani na nimeona uthamani wako, lakini licha ya uthamani, umekuwa ni mtu special sana kwangu. Ni ngumu sana unajua kutembea na mtu kama wewe.
Okay. Mimi nafurahi kusikia maneno yako mazuri, maneno matamu.
Ndio.
Mimi ninachokuomba, nahitaji heshima. Unajua mimi na watoto,
Naelewa, naelewa.
ili watoto wangu hata akija kujua habari kama hii isije kuwa kwamba ni tabu kwao, waone kwamba kweli mama ameingia sehemu ambayo ni sahihi.
Mimi mpenzi wangu nikutoe hofu, kuwa na amani, ondoa wasiwasi, upo na mtu sahihi, upo na jembe. Kuna la zaidi?
La zaidi lipo.
Lipi tena?
Sitaki uhangaike tena na vibinti binti wengine vidogo vidogo. Naomba ubaki na mimi.
Nimekuelewa mpenzi wangu, na nikutoe hofu, mimi ni wako,
Oh, thank you.
ila nikwambie unazidi kuvaa mijuba mijuba,
Stara yangu.
hata kama kitandani
Acha tu nijistiri kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu.
huko unajistiri na huko.
Yeah. Sasa si utanioa?
Haya, twende. Sawa, twende.
Okay.
Haya.
Sasa tunafanyaje?
Sio unaelewa vizuri? Cha kufanya mpaka sasa hivi. Wao wameunda tume. Dawa ya moto ni moto. Unaelewa vizuri? Mtu akikutishia kifo wewe muue kabisa akikukosa. Sisi tuunde tume.
Nakuona unasema tu tunawawahi, tunawawahi.
Ewa.
Unawawahi na nani?
Si niko mimi na wewe? Wewe unanikataa tena.
Kwenye tume na mimi nimo. Tunaiunda shirika maana tume hiyo.
Ndio tuko wawili au?
Sasa ngoja usijisaulishe.
Maana mwenzetu hayupo.
Kwenye pesa ya kiingilio nitapunguza.
We baba. Wewe baba acha kunipanda kichwani. We bwana, mimi kwanza
Si tunaunda shirika.
sijakupata degree kwenye chama hiki. Acha kujifanya wewe unaniweza. Sawa? Usinipasue kichwa. Baba yangu acha, mimi mtu badi. Wewe umelipa elfu hizo.
Sasa tume si tuko pamoja?
Wewe usitibue mavitu yangu kwenye kichwa. Umelipa 2000 tu babangu. Elfu hizo.
Kifunga uchumba hicho.
Sawa? 2000. Yaani wewe unadaiwa. Sasa sikiza nikupe deal. Sawa? Wewe lipe ile hela. Nakupa receipt, certificate. Sawa, unanielewa vizuri? Ngoja basi.
Nataka risiti ya mashine, risiti ya mashine.
Ewa. Nakupa kila kitu. Alafu mimi nakupa na kitambulisho cha kazi.
EFD.
Wewe ni askari Mbeya mwenzangu. Nakupa kitambulisho. Yaani ukimwonyesha mtu anajua huyu shirika la Mbeya. Unanielewa vizuri? Ila akija mtu mwingine tunampiga.
Hapo sawa.
Unanielewa mpaka dakika hii?
Hapo sawa.
Ewa. Hapa nitakuwa twende nyumbani. Ofisini kwanza, acha na nyumbani. Ofisini. Tukapekua ile makaratasi. Yale ambayo hatujapiga muhuri tuyatie muhuri. Yale mkuu wa wilaya hajayapitisha tuende kwa mkuu wa wilaya sasa akayapitisha. Sawa?
Kabisa.
Alafu tuangalie tulipoishia, tukae na mkuu wa mkoa mwenyewe leo. Tuangalie tume sisi tunaanzia wapi. Tuunde tume kubwa. Ibebe mtaa mzima hii. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Tuunde bonge la tume, dawa ya moto ni moto. Mtu akija, mna tume yenu na nyinyi mnavimba. Umeelewa vizuri? Tuondoke.
Mtihani.
Fundi. Fundi.
Sasa mbona saa hizi usiku? Kuna shida yepi?
Hamna shida fundi.
Sasa mbona unanihamisha, kuna shida yepi?
Fundi, kwanza nikusifu. Wewe ni mwanaume jasiri sana.
Sasa na umeanza saa hizi kupena ukamanda mavya usiku saa hizi nini sasa? Sasa sungesubiri hata mchana tunaongea.
Najua kama muda wa kulala. Na pia samahani kwa kukusumbua. Lakini mimi nimeona fundi, tungefanya tu. Mimi nitatunza hii siri na utaendelea tu na penzi lako na Nora.
Mimi nimefanya hivyo kupa msaada tu na wala sio kitu kingine. Yaani mimi sijafanya lengo nipate kitu. Mimi nimefanya kama kusaidia rafiki yangu au ndugu yangu. Kama vile wewe ulivyoniambia na matatizo, basi mimi nimekupa msaada tu. Ila Jenifa, nikwambie, kama unaona mimi nakukwaza, basi mimi nishuke na chini kama kawaida yangu.
Fundi, nisikilize, usifanye hivyo. Basi lala tu hapo pa kitandani. Basi tuachane na hayo mambo fundi. Naomba usilale chini. Najua pale chini unaumia.
Jenifa, mimi nimekuelewa, ile sasa sitaki tena hivi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi sipendi, alafu vaa vizuri sasa na wewe.
Sitarudia tena.
Mimi usisumbue tena, niache tu nipumzike. Sasa tufanye nini tena?
Hakika Mungu anatupenda jamani, mpaka leo wote tuko salama. Stella. Wow. Za siku
Nzuri.
Stella, umepatwa na nini ndugu yangu? Mbona upo hivyo?
Ni story ndefu.
Stori gani hiyo? Hebu niambie.
Hiyo siku tumeingia kazini usiku, kwa bahati mbaya mapolisi wakatukamata. Kwa hiyo nikapelekwa kule, nikasomea mashtaka. Kwa nimekaa jela miezi 6. Pole hii hapo unaponiona ndo natoka. Hata nyumbani penyewe sijafika.
Maskini mdogo wangu. Shida ni nini kwanza? Hebu nieleze
Si unajua kazi tulikuwa tunafanya toka mwanzo. Kwa hiyo ile kazi ndio imenipelekea mpaka mimi nimeenda gerezani.
Pole sana mdogo wangu. Lakini Stella mdogo wangu, unakumbuka nilivyokuwa naondoka pale niliwaeleza nini?
Asante.
Na kwa nini hamkutaka kunisikiliza?
Nakumbuka.
Laiti mngenisikiliza, yote haya singekukuta Stella. Si unanielewa? Kwa sasa hivi mimi mwenzenu nishabadilika. Sio Maria yule. Mimi sasa hivi ni Maria mwingine. Nimeokoka, nampenda Yesu, na sasa hivi nimeolewa, nina mume wangu, na pia wote mimi na mume wangu tumeokoka, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kila kitu kinaenda sawa kwenye maisha yangu. Si unanielewa mdogo wangu?
Nakuelewa dada.
Sasa hata wewe mdogo wangu, ninaomba ubadilike. Badilika mdogo wangu. Hii ni nyakati nyingine, sio nyakati ile uliokuwa nayo. Tazama sasa umeshaenda gerezani, bado mtoto mdogo kabisa umeenda gerezani. Unahisi kama ni maisha yako sahihi haya?
Stella, badilika mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nakuelewa na pia nimekusikiliza vizuri tu.
Ndio.
Tabadilika na mambo, kila kitu nitaacha.
Usiseme nitabadilika, sema kuanzia leo nabadilika. Hakika kuanzia leo nabadilika, sitakuwa yule bali nitakuwa mwingine. Si unanielewa?
Sawa dada.
Basi naomba unielewe. Nina neno moja tu dogo ambalo litakalo kufanya wewe ubadilike kwa siku ya leo. Sio utalipokea?
Dada, mimi niko tayari.
Uko tayari? Nashukuru sana mdogo wangu. Basi tutakaa wote kwa pamoja, tutalisoma hili neno kwa ajili ya kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yetu. Hichi kitabu tutasoma mstari inaitwa Yeremia 2 mstari wa 2. Nitasoma neno fupi tu, neno ambalo linasema, neno la Bwana likamjia kusema, enendeni masikioni mwa Yerusalemu, ukaseme Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako. Kwa maana Mungu ulifanya mabaya sana kwenye ujana wako, lakini Mungu bado hajawekea yale. Zaidi zaidi yeye alichokipanga kwako, amepanga kukutengenezea maisha mazuri. Na ndio maana yeye alivyoona ulivyoenda kumnongoneza kwenye masikio yake, kwa maana ulivyosema mimi niko tayari kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, na Mungu akasema karibu, ameukumbuka ujana wako, yuko tayari kukufaitia ujana wako na ukabadilika, ukawa ni mtu mwingine ambaye sio yule ulioitwa Stella malaya anayejiuza, ukawa ni Stella ambaye ni mtu kondo. Unajua kondoo anaporudi zizini anakuwa ni mtu wa nani? Wa Mungu, hawi ni mtu wa shetani. Kwa maana umetoka kwenye njia ya shetani umeelekea kwenye njia ya Mungu. Kwa
Sawa dada, nimekuelewa, haina shida. Mimi nitafuata kile maneno ulioniambia na ni maneno ya kimungu.
sawa mdogo wangu.
Mimi hapa naelekea hapo nyumbani mara moja, nataka hata pale tunapoishi pale, nataka tu niondoke pale nikachukue tu vitu vyangu nikatafute pahala pa kuishi.
Ndio. Ndio. Hakika Mungu ni mwema, na unapoenda kutafuta sehemu ya kuishi, hakika unamkabidhi Mungu maisha yako.
Haya
Baada ya hapo ndipo ukaendelea na mambo mengine. Bila kumkabidhi Mungu hujafanya chochote, mdogo wangu. Pole sana kwa yote uliyoyapitia. Basi nikutakie maisha mema na Mungu azidi kukutangulia, tutazidi kuonana mdogo wangu, sawa?
haya dada, sijali.
Usisite kunitafuta, sawa? Haya, nitakutafuta wakati mwingine.
Haya.
Asante.
Vipi mwenzetu, mbona na mabegi? Rafiki yangu Warda, mimi nimekuja tu kuchukua hapa vitu vyangu na kuondoka. Nimekutana na sekeseke kubwa sana mpaka nimeenda gerezani, nimetoka na leo hii ndo nimetoka. Warda rafiki yangu, mimi sitamani tena kufanya hii kazi kwa mateso niliyopitia, wala sihitaji tena hii kazi. Ndio maana leo nimeamua nije nichukue vitu vyangu na niondoke, nisitafute sehemu pa kwenda tu. Pia Warda, nimekutana na Maria. Maria kapendeza, Maria kabadilika, yaani sio Maria yule unayomjua wewe. Maria sasa hivi ni mtu wa Mungu. Inabidi na sisi hapa tulipo tutoke, turudie Mungu. Warda, hivi unafikiri yale maisha tulikuwa tunaishi ni mazuri? Wala sio mazuri, na wala mimi siyatamani tena hayo maisha niliyokuwa naishi hizo siku za nyuma. Sasa hivi nimeamua tu nimrudie Mungu wangu na niendelee na maisha yangu kuliko ni hii kazi tuliko tunaifanya. Siwezi.
Sasa wewe, huyo Maria ameondoka, wewe naye tena unakuja unachukua vitu vyako unaondoka. Kwa hiyo yani ndio mmeamua kuniacha mimi peke yangu kwenye hii nyumba au vipi? Alafu Stella, nisikilize nikwambie, kama wewe umeamua kumrudia Mungu, Maria kaamua kumrudia Mungu, mimi hapana. Kwa kweli mimi niacheni tu niendelee na kazi zangu. Wewe kama umeamua kuondoka, nenda.
Ila masuala sijui ya kuniambia sijui kila unaponiona Mungu, Maria akiniona Mungu, mtanifanya niwe chizi jamani. Huyo Mungu tayari kashatawala kwenye kichwa changu muda wote, Mungu, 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 Mungu. Mtanifanya niugue ugonjwa wa uchizi. Wewe kama umeamua kwenda, nenda.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, ila kumbuka haya maisha sasa hivi unayoishi hapa sio maisha. Tumrudie tu Mungu wetu.
Nilikutafuta sana, njoo hapa.
Ehe. Bosi huonekani.
Mimi bwana, kwanza nishukuru kwa sababu nyie ndio majirani zangu.
Ndio.
Lakini kutokana na mishemishe zangu kuwa ni nyingi sana, ujue huku tunawekeza tu.
Sasa sitaki kuzungusha zungusha. Sasa hivi nina degree. Nimesha qualify. Jambo liko mtaani sasa hivi, kama unavyojua mtaa haupoi. Mambo ni hivi muda wote.
Sasa kusema masuala ya mtaa kutopoa ndo hali halisi. Sasa hivi watu inabidi wachangamke, wapambane, maisha mengine yaendelee. Lakini
Sio hivyo tajiri. Konde Boy. Kipande.
Kafanyeje tena?
Fundi viatu. Mambo anayofanya Kipande hatari mjini.
Sasa ngoja kwanza. Ujue bwana, shehe wangu mimi nakuheshimu sana. Ana jambo lisiwe la unafiki, kwa sababu ujue nyie kuna kitu kimoja wanamtaa ambacho kipo. Sizungumzii kwa watu wote ambao wamenizunguka, lakini nazungumzia kiubinadamu. Ujue kuna watu watupendani, umeona? Kwa hiyo zisiwekwe chuki za kwamba kwa sababu kijana amemwona pale labda nini, uanze kuzusha maneno labda ni mwizi sijui ni nini. Yule sio mwizi kijana wangu, ni kijana mstaarabu.
Hakika.
Na hivi ninavyokuambia mimi nimetoka nyumbani pale. Umeona maendeleo ni mazuri, analinda nyumba yangu vizuri, vifaa vya ujenzi kalinda, kuna mambo majukumu madogo madogo ambayo nimempa, na hivi nimetoka tu kumsifia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Ni kitu gani ambacho amekifanya zaidi zaidi kuonekana kwamba ni mbaya hivi?
Sasa ninachokiongea hapa si chuki, si uzandiki, si chochote wala ugandamizaji.
Ila
Na heshima ulionipa, unayoniheshimu, ibaki hapo hapo. Kipande mgonjwa, kuna ugonjwa mpya umeingia ambao wanasayansi bado hawajaupatia majawabu. Kipande mhaho na msumbua uwasho.
Sasa ujue, sikia basi. Maana subiri, yani shida yako ni kitu kimoja.
Nakufafanulia.
Ingia kwenye pointi yako, unazunguka zunguka sana.
Hiyo sasa pointi nakuja hapa. Kipande amekuwa bingwa hodari star wa kubadilisha wanawake.
Kwa Kipande anabadilisha.
Ukisema anabadilisha wanawake, umelipunguzia uwezo hilo jambo. Sema anabadilisha wanawake sana.
Okay, sawa. Jirani. Mimi nikushukuru. Ngoja mimi nitalifanyia kazi.
Lifanyie kazi. Na sio tu kulifanyia kazi, ulimalize.
Sawa, haina shida.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama za kwako.
Bwana mkubwa nimemkuta.
Fundi hayupo, ametoka, ameelekea kijijini kwake.
Na wewe ni nani yake?
Mimi ni dada yake.